Kwenye video hii naenda kukuonyesha jinsi gani utaweza kuhifadhi chaji yako isiishe mapema ama chaji yako idumu kwa muda mrefu. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanachangia simu yako kupungua chaji kwa haraka sana wakati unaitumia. Sasa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie, lakini katika video hii nitaenda kukuonyesha njia mojawapo ambayo unaweza ukaweka hapo na ukawa umesave simu yako kutokuisha chaji kwa mapema. Kwanza kitu ambacho kinaweza kikachangia chaji yako kuisha mapema, kabla sijaenda kukuonyesha sasa hiyo sehemu ambapo utagusa moja kwa moja utaenda kuhifadhi chaji yako isiishe. Kuna kitu kama hichi hapa ambacho ni display brightness. Nadhani kwa watu ambao wanauelewa watakuwa wanafahamu hii ni mifumo ya mwanga. Simu ikiwa na mwanga mkubwa inapelekea kuisha chaji kwa mapema. Lakini pia kama mtu wa mitandao, simu yako ikiwa ina sound ama pia vibration inaweza ikapelekea simu yako kuisha chaji. Lakini pia tutaweza kuona sehemu hii ya Bluetooth, kama ilivyo Bluetooth, Wi-Fi ama data. Lakini data ni jambo la kawaida tu, tunafahamu kwamba linapunguza chaji. Sasa hii sehemu mfano hii hapa sehemu ya hii Wi-Fi, hakikisha unazima hizi sehemu za hotspot, hakikisha unazima. Mfano hapa imezimwa, sawa. Kwa hiyo tutaenda kuona sasa jinsi gani ya kuweza kuzima zote kwa pamoja. Utaingia sehemu ya betri. Katika simu zozote zinakuwa na sehemu ya betri. Kwangu mimi kuna kitu kimeandikwa hapa kinaitwa Power Marathon. Power Marathon. Hii ni sehemu ya betri katika simu hii ambayo ninayoitumia. Kwa wewe sijui itakuwa ni aina gani. Ukishaingia hapo utaweza kuona simu yangu ina uwezo wa kukaa masaa 6 na dakika 7. Ya, nadhani kitu kama hicho. Lakini pia nina uwezo wa kuongeza sehemu hii masaa 2 na dakika 1. Umeona? Kwa hiyo nitagusa hii sehemu power boost. Nitagusa power boost. Nikishagusa power boost utaweza kuona mwanga wa simu yangu umebadilika, kila kitu kimebadilika, imeongezeka ni masaa 8 na dakika 11. Kwa hiyo simu yangu ina uwezo, sielewi kwa system gani, lakini tumeweza kuona imepanda kutoka masaa 6 hadi masaa 8. Sasa tutaenda kuangalia sehemu ambayo kwa nini sasa imezimika ama ni vitu gani ambavyo vinachangia kupelekea kuisha kwa mwanga. Kwanza nitarudisha, nikisha zima hapo tutaweza kuona hii sehemu imeweza kuzima. Sasa ukigusa tu hapa ina maana kwamba utaweza kuzuia simu yako kutokuisha. Lakini ukikliki hapa, yani kuna kukliki hapa na kukliki hapa, okay? Kwa hiyo ukikliki hapa utaweza kuona ni vitu gani ambavyo vinachangia simu yako kuisha chaji kwa haraka haraka. Kuna njia nyingi, lakini hizi njia utaweza kuona. Lakini pia ile madi uboost iweze kukaa muda mrefu. Utaweza kuona hapo enable, utaweza kuwasha. Sasa kwa kuziseti zote kwa pamoja hapo utaweza kuona wamesha kuwekea tayari. Ila kama unataka zote zikae sawa ndipo unagusa hapa. Umeona? Utagusa hapo activate. Umeona? Ukishagusa activate nadhani imeturudisha kule kule kwa mwanzo. Kwa hiyo chaji yetu itakuwa inalindwa ama itakuwa inatumia muda mrefu sana, kwa sababu nimefuata vile vigezo ambavyo wameviweka. Lakini pia kuna sehemu hii ambayo tunaifahamu ultra power saving mode. Sasa sehemu hii utaweza kuiweka pindi endapo hauhitaji kutumia simu yako. Ukishaweka hii unaruhusiwa tu kutuma message, nadhani kupiga simu. Nadhani kupiga simu na kutuma message na baadhi ya vitu fulani. Kwa hiyo ukiweka hii itasaidia simu yako kukaa muda mrefu na chaji. Nadhani hapo tumeshaelewana.
Ni jinsi gani utaweza kudumu na chaji muda mrefu ama kuweza kuboost betri yako isiishe chaji kwa haraka. Na kama una matatizo ya betri yako kuisha chaji inaweza ikawa inasababishwa na hivi vitu. Kwa hiyo njoo hapa uzime. Lakini pia nitakuletea video nyingine, kama kuna njia nyingine pia nitakuletea katika chaneli yetu. Basi kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika hii channel. Hapo chini ya video utagusa subscribe, pia utatoa maoni chini ya video hii, unaweza ukalike pia. Asanteni.